Kaka. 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 Nisamehe. Dhambi hii haiwezi kufutika milele. Hili ni kosa la mdheradi. Nitaenda kuishi mbali na mke wangu. Kaka. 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 Moza. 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 Moza, amka. Moza. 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 Najua ni makosa yangu, lakini sina namna, tayari nimeshakosea. Kila nikifikiria jinsi ambavyo ulikuwa unazungumza, moyo wangu unaniuma sana. Sikujua hatua yako ya mwisho, nilishindwa kutimiza kile ulichokuwa nakihitaji, lakini hata mimi siwezi tena. Nitaondoka, nitaenda mbali sana, nitaenda kuishi mbali mno, na kama nikirudi basi kwa ajili yako, maana wewe ndo unaishi hapa sasa. Nisamehe.
Unataka kufanya nini? Najua ngozi ikishindwa kuhimili mfupa lazima utoke nje. Naelewa hakuna tena kitu kizuri, hakuna tena tumaini, lakini hakuna aliyetarajia. Kulala na kuamka, kila kitu kimeharibika. Mzee Radi alisema sisi wote ni ndugu, tushikane, tusiachiane. Naelewa unavyoumia.
Mikono yangu imechoka sana, imechoka, haiwezi tena kuvumilia kushikana. Naombeni mnisamehe sana.
Najua unaweza kanilaumu, lakini wewe ndio tatizo. Nilijua umepata, nilijua umepata.
Ameondoka, umevunja moyo wa Mzee Radi.
Mimi ndio kuadhibiwa, mimi ndio kuadhibiwa.
Umesema mimi ndio chanzo, mimi ndio nimesababisha, si ndio? Hakuna tena kitu kizuri. Umesababisha kuvunja moyo wa Mzee Radi. Sisi kutengana ni kuvunja moyo wa Mzee Radi au mimi? Mimi ndio chanzo umesema.